Mambo vipi bana, leo ninaye tena kwa mara nyingine tena Msolopa, mmoja kati ya mdau ambaye anazungumziaga sana mambo ya michezo Bongo Tanzania. Leo ninaye kwa mara nyingine tena kupiga naye story ambayo mambo ambayo yanahusiana sana sana na Yanga na mambo ambayo yanaeleana sana huko. Bwana bro, mambo vipi?
Safi, nakuaje sasa?
Poa, kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana, kwa mara nyingine tena nimekufuata tena. Bwana, moja kati ya issue kubwa ambayo nimekufuata tuje kuizungumzia ni swala la Yanga kuonekana kama baadhi ya watu wanalalamikia hii ratiba ya wao kwenda kucheza na Tanzania Prison. Hii kwa upande wako kama mdau, lakini pia kama mtu ambaye unafuatilia sana mambo ya kimichezo, una kipi cha kukiongelea hapa?
Sasa hapo nilikuwa nataka kujua kwamba wanalalamika kwamba Yanga kwenda kucheza Sumbawanga ama kupewa Tanzania Prison.
Hii watu wanaonekana kama Sumbawanga, Yanga alienda kule ikaonekana kwamba matokeo yalikuwepo, lakini ilikuwa ni matokeo ambayo yalikuwa sio mazuri, kutokana na sare. Lakini kwenye ratiba TFF wanaosema ni kwamba ilikuwa hivyo, lazima waje ukutane hivyo kwa kutokana na vile ambavyo kwa wamepanga. Lakini hii imetokea, imeonekana watu kama kulalamikia hii issue, inakuwaje Yanga aende tena kule?
Unajua ifike sehemu tuache visingizio. Mpira unachezwa sehemu yoyote ile. Ndio maana hata ukiangalia wenzetu huko Ulaya wakipangiwaga sehemu za kucheza, wanaenda kucheza na timu daraja la tatu. Ukiangalia ule uwanja, wewe kama wewe kwa macho yako mawili huwezi kuucheza ule uwanja. Lakini timu kubwa kama Manchester inaenda kwenye timu daraja la tatu na uwanja ambao ni mbovu, sio mzuri, na inacheza na inachukua matokeo. Kwa hiyo vitu vingine tuache kulalamika kwamba ukienda Sumbawanga, ukitoka ukienda mkoani kwamba huwezi kupata matokeo. Mpira sio kelele. Mpira unachezwa sehemu ambayo ina pitch nzuri, wewe unatakiwa ucheze na sio kulalamika. Chezeni, tafuteni matokeo. Lakini tukianza kulalamika, hata wachezaji nao wanakosa nani? Confidence wanakosa kwa sababu ya watu kulalamika. Kwa hiyo kama mmepangiwa huko, basi ndio mnaenda na mbinu gani ambazo mnaweza kufanyaje mkapata pointi tatu. Yeah. Lakini tunasema kulalamika, waanze kulalamika, kulalamika, mwisho wa siku tunakuja kupoteza. Na kwa sababu tushakuwa na hofu ya kusema kwamba mkoani Sumbawanga huwezi kupata matokeo, na unajikuta siku ya siku unakuwa weak, huwezi kujitoa kama mchezaji kwa sababu tayari ushaikiwa sumu ambayo inakufanya wewe usiperform. Kwa hiyo sisi kama wanayanga mashabiki, na tuache kulalamika, tukacheze mpira basi.
Unahisi ni kitu gani hasa ambacho kinapelekea mpaka baadhi ya mashabiki, lakini pia mpaka baadhi ya wadau wakubwa kabisa kuonekana kama kuweka mashaka fulani, kama Yanga akienda kucheza huku, Simba akiwa huku, unaona kama sometimes kuna upendeleo fulani hivi. Hii unaizungumziaje?
Mimi narudia tena, hakuna upendeleo wowote. Sema tu kwa kipindi hichi na timu yetu inavyoonekana, jinsi inavyo perform, ndio maana uoga umetuingia sana baadhi ya mashabiki. Lakini sidhani kama timu yetu ingekuwa na perform ungepata hizi lawama. Kwa kuwa timu yetu ina perform vibaya siku hizi, ndio maana kelele haziishi. Yaani kelele haziishi, mara tunaonewa, mara tunapangiwa mikoani, wai huyu anapangiwa Dar es Salaam, huyu anayecheza mikoani. Hii yote ni kwa sababu ya timu yetu, mwenendo wa timu yetu sio mzuri, ndio maana hizi kelele zipo. Lakini na imani timu yetu ingekuwa ina perform vizuri, inapata matokeo mazuri, inacheza mpira mzuri, hizi kelele zisingekuwepo. Kwa hiyo hii ni kwa sababu ya timu yetu inavyocheza, ndio maana watu wanakuwa na wasiwasi kwamba tukiweza kupata changamoto nyingine, either uwanja au mazingira, tunaweza tukapoteza, kwa sababu hapa tu Dar es Salaam tunavyocheza hairidhishi. Je, tukienda huko mkoani itakuwaje? Kwa hiyo sasa ni wasiwasi tu kwa sababu na jinsi timu yetu inavyocheza. Naam.
We unavyoiona Yanga, tatizo hasa liko wapi? Kwa mwalimu ama kwa wachezaji ama viongozi, mpaka inaonekana haina performance nzuri sana wanapokuwa uwanjani? Kwa sababu watu walitabiria Yanga kuja kufanya vitu vikubwa kutokana na usajili ambao waliufanya, lakini pia hata mwanzoni mwa ligi wakati inaanza Yanga ilikuwa inaonekana imekuja kwa nguvu kubwa, watu wakaipa matumaini makubwa kama Yanga inaweza ikafanya vizuri sana ligi ya mwaka huu. Unahisi tatizo hasa liko sehemu gani kati ya walimu, Ama upande wa viongozi ama upande wa wachezaji?
Unajua siku zote timu isipofanya vizuri, lawama siku zote anapelekewa kocha. Umeona, kwa sababu kocha yupo kwa ajili ya kuwafundisha ambao hawajui. Maana ya mwalimu ni kumwelekeza mtu afate njia fulani ili aweze kupata matokeo. Kwa hiyo kama timu haiperform, sisi moja kwa moja tunamwangalia mwalimu, shida iko wapi? Na shida inaweza kuwa ni mfumo. Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja kwa Yanga wako vizuri sana, wako vizuri sana. Lakini unaangalia why hatupate matokeo. Okay, tunapata matokeo lakini kwa mpira ambao tunacheza mbona sio mpira mzuri ambao unaweza ukakaa ukanywa hata soda ukaenjoy ukafurahi. Kila mtu ukishinda goli moja unakuwa na wasiwasi, unaona either inaweza likarudi hilo goli muda wote. Kwa hiyo hapo pa kuangalia tatizo lipo kwa mfumo. Either kocha na timu hawajakaa sawa. Mfumo aliotambulisha Yanga haujaweza kufit. Ndio maana hatuoni tunachokifanya. Hatuoni tunachokifanya. Kwa hiyo shida ni kocha. Ndio maana unakuta hata wenzetu maybe Chelsea walisajili wachezaji wengi sana. Umeona? Lakini kocha alikuwa ni Lampard ambaye wachezaji wale aliwasajili yeye. Mwisho wa siku timu ilikuwa haifanyaje? Haiperform. Inasua inaenda, siku nyingine inafungwa. Lakini mwisho wa siku wamemleta kocha mwingine Thomas. Umeelewa vizuri? Na timu sasa hivi inacheza, inapata matokeo. Kwa hiyo tatizo lipo kwa kocha na mfumo wake. Haujaingia vizuri kwa wachezaji. Either tumpe muda au tubadilishe. Umeona? Kwa hiyo unapompa muda analeta falsafa yake kwenye timu. Kwa hiyo falsafa inaweza kuwa ikachukua muda mrefu mpaka wachezaji kukop ile falsafa ya mwalimu. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa unakuta mashabiki tunahitaji matokeo ya haraka kwa kipindi ambacho tulicho nacho. Na kocha falsafa yake mpaka ije kukaa sawa inateki muda. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hapo unakuta sasa kutokuelewana baadhi ya mashabiki, baadhi ya kocha, baadhi ya viongozi. Kwa hiyo mwisho wa siku tutakuwa tunaanza kusua hata wachezaji pia wanaoshindwa kuperform ile vile ambavyo inatakiwa, kwa sababu tayari huyu anataka matokeo ya haraka, huyu anataka kuingiza falsafa yake, huyu anapata pressure kutoka mashabiki. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana, inakuwa ni ngumu sana.
Kwa mfano wewe labda nikupe jukumu la shabiki, yani mashabiki wote wa Yanga nikupe wewe, alafu tutoe maamuzi kuhusiana na kocha, tumpe muda ama tuweke kikao kingine cha kuzungumzia kuhusu kufanya mambo mengine kwa mwalimu Kaze.
Unajua kocha ndio kwanza kaingia, hata msimu hujaisha. Na kingine tumeingiza wachezaji wengi sana kwenye kikosi. Umeona? Kwa hiyo uwezi ukamuelezea kocha au ukamjudge kocha kwa ndani ya nusu msimu. Umeona? Kocha apewe muda. Pressure ipungue kwa wachezaji. Kama kipindi kile cha Zahera tulikuwa tuna klabu haina pesa, wachezaji walikuwa ni wale wa viwango vya kawaida, lakini timu ilikuwa ina perform. Kwa sababu gani timu ilikuwa ina perform? Pressure ilikuwa hamna. Kumbuka watu wanajua Yanga ikipoteza sawa, isipopoteza sawa, pressure ilikuwa hamna. Ndio maana timu iliweza kufanyaje? Kuperform. Timu ilikuwa inapata matokeo, mpira unachezwa vizuri kwa sababu ya pressure. Leo hii tupunguze pressure. Tumwachie kocha afanye majukumu yake, aingize falsafa zake. Mwisho wa siku tunachokitegemea kitakuja. Tusitake matokeo mazuri wakati timu ni mpya. Hii timu ni mpya sana. Yaani kuanzia nyuma, katikati mpaka mbele, wote ni wapya. Kwa hiyo tusihitaji matarajio makubwa wakati tumepata timu mpya. Tuipe muda. Kocha afanye kazi yake, viongozi wafanye kazi yake, mashabiki pia nao wapunguze pressure. Mwisho wa siku ukimpa kocha hata misimu miwili ndio umuoji bwana, tumekupa misimu miwili. Tulitaka kombe la Azam, tukataka ligi kuu na tukataka tuingie kwenye Kwenye mashindano ya CAF ya kimataifa. Sasa katika hii misimu miwili hatujaona maendeleo yoyote. Hapo sasa ndo unakuwa na power ya kusema kocha hatufai. Lakini ukimwangalia Kaze ni mtu mkubwa, CV yake ni kubwa sana. Huwezi leo kumwonyeshea Kaze mikono ukamnyeshea vidole kwamba Kaze wewe sio kocha. Mnipa muda gani? Hichi kikosi ni kipya. Leo hii mnaniambia mimi sifai. Kivipi? Kwa mwisho wa siku ni sisi wenyewe mashabiki na sisi viongozi ndio tunaiharibu hii timu. Kutaka matokeo ya haraka pasipo kuijenga ni kitu kigumu hicho.
Labda tuzungumzie hapa kwa mtani wako. Unahisi Simba kuna kitu gani ambacho amemzidi Yanga mpaka yeye kuonekana sasa hivi ni bora sana tofauti na Yanga? Kuna kitu gani hapa?
I say, yani ukiniambia Simba ni bora kwa namna ipi? Narudia tena, nakumbuka nishaongea hichi kitu kwamba Simba hata mimi nikiwa kocha naweza nikaifundisha Simba na ikaperform. Timu yoyote ni muunganiko. Kikosi ni muunganiko. Kinapokuwa na muunganiko uliozoeleka, hata haje nani, timu lazima iperform. Tunachukulia mfano kama Barcelona. Barcelona wamekuja baada ya Guardiola, wamekuja makocha kama watatu wanne kwa Barcelona. Lakini wale waliokuja timu ilikuwa inafanyaje? Ina perform. Kwa sababu gani? Tayari ule muunganiko ulikuwepo. Baada hao sasa wale wacheza, ule muunganiko kupotea, maybe Xavi alivyoondoka, Iniesta, wakina Coutinho, wale wachezaji ambao walikuwa wanatengeneza ule muunganiko walivyotoka. Leo tunaona Barcelona ambayo inavyosuasua, kwake anapigwa, akienda ugenini anapigwa. Leo hii tunamwangalia Liverpool. Liverpool misimu miwili mitatu ilikuwa ina hatari sana, ilikuwa ina balaa sana. Lakini leo hii baada ya wachezaji wake kama 6, 7 kuwa majeruhi, timu imekosa muunganiko. Mwisho wa siku timu inapoteza, iko kwake lakini inapoteza na timu ya kawaida. Kwa hiyo timu ni muunganiko. Simba pia wana muunganiko ambao ni mzuri. Yaani kikosi ambacho ni first 11 ambacho kinaweza kikacheza na mtu yoyote yule.
Wapo ambao wanasema kwamba Simba imetengenezwa sasa hivi na miaka kama minne. Wapo ambao wanakuambia imeanzia 2016, wengine 2015 mpaka sasa hivi. Wanakuambia kwamba Yanga tuipe muda wakitengeneze kikosi chao ndani ya miaka minne mitano. Hiyo unaizungumziaje? Ina maana kwamba wakianza kutengeneza kikosi chao ndani ya miaka hiyo minne mitano ijayo bila ubingwa wa ligi kuu. Hiyo unaizungumziaje maneno ambayo yanasemekana hivyo?
Mimi narudia tena kwamba kocha apewe muda atafute first 11 yake.
Ndani ya hiyo miaka minne.
Yes.
Hiyo bila ubingwa.
Inaweza isifike miaka minne ikawa katikati ya miaka minne. Inategemea na kocha mwenyewe anataka first 11 yake iweje, falsafa yake iweje, ifanye kazi vipi, na wachezaji gani ambao wanaweza wakafiti kwenye ile falsafa yake. Kwa hiyo hapo unaposema umpe miaka minne, unampa time ya kocha yeye kujua anaweka kitu gani kwenye timu. Kwa hiyo kumpa miaka minne sio mbaya, hiyo ni mwisho, lakini hapo katikati inabidi tuone mabadiliko ya timu.
Ndani ya miaka minne.
Yes, lazima tuone mabadiliko ya timu bila kuuza au kuongeza.
Lakini bila kuuza mchezaji yoyote.
Unaweza usiuze au ukatoa wale ambao unaona hawafiti kwenye mfumo, ukaweka wengine ambao kocha anaona mimi nikimchukua yule yule anaweza kafiti kwenye mfumo na timu ikafanya vizuri. Kwa hiyo kocha kupewa miaka minne ni kwamba tunampa miaka minne, lakini ndani ya mwaka mmoja, mwaka wa pili lazima utaona mabadiliko ya timu kutokana ushamwamini kocha, na kocha hana pressure, anajua nacho nikimsajili mtu akija kwenye mfumo ambao nautaka mimi atafiti, lazima matokeo yapatikane kwa wingi sana.
Bwana bro Msoropa, asante sana kwa time yako.